Lazima kila mmoja anasema kwamba tunajivunia imani yetu. Leo tunapomaliza mwaka lazima kila mtu atathmini imani yake ikoje, imeyumba. Tunajivunia imani yetu. Sisi ni Wakatoliki, na ninapoitwa Mkatoliki nafurahia ukatoliki wangu. Na kama Petro alivyoahidiwa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hakuna kitakachoweza kulishinda. Tungekuwa hili kanisa linaongozwa kibinadamu binadamu tu, lingekuwa limeshafifia toka zamani, limepitia misukosuko mingi. Lakini hili kanisa ni la Kristo mwenyewe, na ndio maana lipo mpaka leo. Propaganda mbalimbali zilitolewa enzi hizo katika historia ya kanisa. Pamoja na propaganda zote hizo, mababa wa kanisa walisimama na wakaweza kutetea imani. Na ndio maana tunajivunia, najivunia kuwa Mkatoliki, najivunia ukatoliki wangu. Sio mtu wa kutangatanga, sio mtu wa kuyumbishwa na kutishwa na mtu kwa sababu tu angependa niwe kwake. Hapana, tuwe Wakatoliki wa moyo, kutoka moyoni, hasa kumsikiliza mama kanisa anatuambia nini katika maisha yetu. Tunapoangalia mwaka huu, na wengine tulikosokoswa na magari wenda, wengine tulipata hivi, wengine ndio ugua, lakini Mungu ameniongoza.